Habari zenu. Niko na mada na inaweza kuwa mada mbili ile niko nayo. Mada ya kwanza, nimekuwa nikipita pita kwa mitandao zile pirika pirika zangu, kwa sababu ukisha kuwa mwanasiasa lazima pia na wewe ufuatilie watu kadhaa. Nimekuwa nikipita pita kwa mtandao nikaona mahali kuna jamaa alikuwa anaongea mambo ya siasa, but ile kitu imenishangaza pale ni hii. Wanasema ya kwamba in 2027 William Samoei Ruto a replace Musalia Mudavadi kuwa deputy president. Hiyo mada nitarudia. Nimekuwa nikipita kwa pirika pirika kwa mitandao, yaani shughuli shughuli za mtandao unapita. So nikaona kuna jamaa ambao ni political analyst kama mimi, anasema ya kwamba alikuwa anaongea pale mambo ya siasa na kuna uwezekano wanasema ya kwamba Musalia Mudavadi in 2027 William Samoei Ruto areplace Rigathi Gachagua. Hiyo nafasi ya Rigathi Gachagua ako nayo, Musalia ndiye anachukua. So utakuja hapo utuambie kunaenda aje, na bado kampeni election ni mbali. Mada ya pili ni hii. Tumeona Rigathi Gachagua mahali anaenda anapiga Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Bora asimame tu hivi kwa press na Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Handshake, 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 handshake. Musalia Mudavadi juzi ngaja hakumtaja jina, lakini alisema hii mambo ya kulaumiana tuwachane nayo, tufanyie Wakenya kazi. Na mmeona saa hii Rigathi Gachagua ako na discipline, kumaanisha ya kwamba hii serikali yote Musalia ndiye ako na akili kuliko hao watu wote. Amewakataza life na Rigathi Gachagua kutoka hapa amenyamaza. Kwa hivyo utakuja hapo utuambie ni nini inaendelea. Hiyo ndio mada yangu, Speaker.
Ya, nyamaza, nyamaza. Kuna mada ingine ya tatu. Ya, come, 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 come.
Thank you so much. Niko na mada. Kuna insecurity inaendelea Kenya. Naona Ruto na timu yake wanajaribu kuimarisha hii mambo ya security. Sasa mimi najiuliza, na juzi alitoa flying squad, unaona? Sasa najiuliza, hii mambo ya security inaweza kuwa mzuri bila flying squad?
Asante Bwana Spika. Ningependa nikuwe wa kwanza kuchangia hii mada yenye imeletwa kwa floor, Bwana Spika. Na ningependa nianze na mada ya kwanza ya Musalia Mudavadi kuwekwa the running mate wa William Samoei Ruto in 2027. Nikichangia hii ni idea yangu, like I'm not representing anyone when talking about the debates on the floor. Bwana Spika, ningependa watu wajue ya kwamba the moment William Ruto atachukua mtu mwingine kukuwa running mate wake 2027, atakuwa ameanzisha war kati yake na the mountain. Hata kama ataweza kuchukua yeyote ambaye si Gachagua from the mountain kukuwa running mate wake, ningependa niambie hii kikao ya kwamba mountain itagawanyika, na the moment Wakikuyu watagawanyika wawe into two, then the Mwenye atakuwa kwa debe na William Samoei Ruto atakuwa na advantage kubwa sana, Bwana Spika. Mwenye atakuwa kwa debe na William Samoei Ruto. Juu ya vitu mbili yenye ningependa niongelee, Bwana Spika. As much as hujaniambia time nachukua dakika ngapi hapa. Asante. Ukiangalia mahali William Samoei Ruto anatoka na mahali Musalia Mudavadi anatoka ni kama region moja, tukiangalia hii taifa ya Kenya. And the moment kitu kama hiyo itafanyika, other regions will feel like they are blocked out of the leadership. And that is to mean the senior leadership ya hii nchi ya Kenya. Maanake ukiangalia deputy na rais ni ngumu sana watoke region moja. Tukiangalia leadership ya Kenya tangu 1963, itakuwa ngumu sana kupata mahali rais na naibu wake wanatoka area moja. Ukiangalia Vihiga na Uasin Gishu, mahali William Ruto anatoka, zinakaribiana in terms of the regions. Na katiba ya Kenya inaongelea the leadership ya hii nchi inafaa iangalia region balance. The moment umechukua Mluhya na neighbor wao pale William Samoei Ruto kama rais na naibu wake, balance hii yenye tunaongelea about the regions will not be depicted. And at the same time, Wajaluo ambao ni jamii mi natoka wata feel like Western region ambao ni Waluhya wamegang up na the Rift Valley kuingia kwenye uongozi, na itapea chance the Nyanza region kufanya kazi na watu wa Central Kenya, Bwana Speaker. And the moment, one thing yenye inafaa tujue ni ya kwamba hii Kenya tuko na kabila tano kubwa. As much as tuko na kabila mingi hii Kenya, tano ndo kubwa. Na hii kabila tano kubwa, kuna mbili yenye ikishikana lazima uongozi ipatikane. And I'm not going to be tribalistic when discussing this, Bwana Speaker. Ukiangalia sana sana the formation of the government in the past like five governments, utapata ya kwamba ukiongelea Mkalenjin, Mkikuyu, Mjaluo, to an extent they determine where the leadership is going to. Any of these three tribes, mbili zikishikana, uongozi inapatikana. And that is to mean as much as Luhyas ni wengi hii Kenya, and in fact inafaa tujue ya kwamba Waluhya ni wengi kushinda Wajaluo. But nikihesabu hizo kabila tatu, sijahesabu Waluhya. Manake in most cases unapata Waluhya wanagawanyika. So the moment Wajaluo watapata a good ground ya kufanya kazi na Wakikuyu, it will be very easy kutoa William Samoei Ruto kwa uongozi. And that is to mean William Ruto cannot make a mistake ya kutoa Rigathi Gachagua kwa uongozi wake na achukue the one Musalia Mudavadi. As much as hata mi mwenyewe naona itakuwa ngumu sana Rigathi Gachagua kufanya kazi na William Samoei Ruto even beyond 2027, but William Ruto will be smart just like Uhuru Muigai Kenyatta was smart in 2017, Bwana Speaker. 2017 ilikuwa wazi kwa wenye wanajua siasa ya kwamba Uhuru Kenyatta angefanya kazi na William Samoei Ruto, lakini alinyenyekea mpaka uchaguzi ikafanyika. The same thing tutaiona in 2027 ambapo William Samoei Ruto atanyenyekea aone watu waone ya kwamba he can work with Rigathi Gachagua. Na after election ndo utaona the difference between Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, if at all kutakuwa na the differences between those two gentlemen.
Nikienda kwa the second debate, Bwana Speaker, about kwa hii serikali, is it only Musalia Mudavadi ndo ako na akili? Maanake mwenye ameleta hii debate amesema ya kwamba Gachagua amekuwa akicritique Raila Amolo Odinga and the opposition, lakini the moment Musalia Mudavadi aliongea amenyamaza. Tukiacha siasa kando, kwa hii serikali nichukue William Samoei Ruto, nichukue Musalia Mudavadi na Rigathi Gachagua, tuache siasa kando. Mwenye ako sober in that government is this man Musalia Mudavadi. Ni mwenye anajua kuseparate siasa na uongozi. Na hata tukiangalia uongozi wa Musalia Mudavadi in government, not in politics, he is doing pretty well than William Samoei Ruto and Rigathi Gachagua. So naweza kubaliana na mwenye ameleta mjadala, Bwana Spika, nikisema ya kwamba in that government mwenye ako sober ni Musalia Mudavadi. Anajua ya kwamba tulikuwa na siasa pale nyuma na hii siasa ilileta mgawanyiko na tuko na opposition at the moment. Na as much as tuko na opposition, Bwana Spika, Musalia Mudavadi anajua ya kwamba imefika time ambapo watu wanafaa wafanyiwe kazi, na kufanya kazi kwa serikali haifai kila wakati a whole deputy president akisimama ni Raila Amolo Odinga, akisimama anaongelea opposition, akisimama ni Uhuru Muigai Kenyatta, na wako na chance ya kufanya kazi. And forgetting that at the moment wananchi wa Kenya wako in a very hard economic position yenye they cannot even afford food to their tables, Bwana Speaker. So nikimalizia hiyo mada, pia ningependa ni summarize nikisema ya kwamba Musalia Mudavadi, politics aside, is very sober and can deliver in that government if given chance. Nikienda kwa mada ya tatu about insecurity. Hii mada tumeiongelea hapa before, Bwana Speaker, and I want to reiterate what I said here before. Insecurity imekuwa ikiongezeka hapa Nairobi ama Kenya kwa jumla, but sana sana Nairobi. But one thing yenye inaleta hii insecurity ni the economic tough times yenye tuko nayo. Mtu anaona ya kwamba we cannot sit back and wait for our death yenye inaletwa na njaa, Bwana Speaker. So they resort to the streets kuibia wenye wako nayo. Apart from that, Bwana Speaker, hii kitengo yenye ilivunjwa na William Samoei Ruto, the flying squad, they are in a position ya kuambia serikali ya kwamba they had something to do in this state, na walikuwa wanaleta the peace ama walikuwa wanaleta security katika taifa. So to an extent you may find them being part of wenye wanaleta insecurity just to prove a point to the government that they are really necessary in security matters of this nation. Apart from that, Bwana Speaker, insecurity imekuwa hii Kenya. Na hii insecurity tukiangalia from 2022, so from 2002, jinsi rais aliyekufa Emilio Mwai Kibaki aling'ang'ana kuleta security. Vitu zote yenye alifanya tuhakikisha ya kwamba security iko hii Kenya. The previous government na hii government yenye tuko nayo imekeuka zile vitu yenye Emilio Kibaki alileta on board kupigana na insecurity. And that is hitting back to us and to the government as a whole. Ndo maana tunaona hii insecurity, Bwana Speaker. Ningependa nimalizie hapo, na pia singependa kurudi kwa hii floor kuongea.
So there is just an announcement I would want to put across, Bwana Speaker. Like I said yesterday, that the office of Bunge la Mwananchi Jacaranda is in place. I would also want to repeat for those who are not here yesterday that that office is in place and you are in safe hands. We are planning to roll out a cabinet by the end of this week, latest on Sunday, so that we start working for wananchi wa Jacaranda ama Bunge la Mwananchi ya Jacaranda. I would not want to ask anyone to submit his application for the cabinet positions because we as an office have sat down, identified the potential members wenye wanaweza serve hii cabinet na tuhakikishe ya kwamba hii bunge la mwananchi imeenda mbele. And I can promise you that the cabinet that we are going to unveil probably on Sunday is going to be a cabinet yenye inakata cross with men wenye wako na nguvu ya kupeleka hii bunge mbele. Na ningependa unity iendelee kati yetu. As much as we know that there is a fraction or part of us wenye wana feel like they need their peace. We don't want to disturb their peace, but we want to make this appeal to them that unity is paramount. And if we want to move forward as a people, then we must work together. And I'm calling upon them wakuje tufanye kazi pamoja na ile mawazo yenye walikuwa nayo na hii bunge tuendeleze pamoja na hii serikali yenye iko in place. Asante sana, Bwana Speaker.
Thank you. Thank you so much, Mr. President. Wacheni tuendelee to move on. Kwa wale ndio wameingia saa hii, mada ndio haya. Mada ya kwanza ilikuwa kama juzi na jana, mtu kama political analyst Mutahi Ngunyi alikuwa na suggest tu ati kama 2027 maybe Ruto might replace Mudavadi with Gachagua. So it is necessary to work. I heard what President say about regional balancing, but I really wonder how regional balancing you are talking about, because I know Waluhya ni wa Bantus na Ruto ni wa Nilotes. So I don't know the regional balancing you are talking about. Mada ya pili, Gachagua to respect Raila. Juu imesemekana kila mahali Gachagua akienda anaongelea tu negative parts ya Raila Odinga. The third, insecurity ya Kenya. The insecurity, we know what happening in Kenya about security. So the question was raised by one of the member about the security. About insecurity. Will we manage, will Kenya manage to... Wacha ni frame hii kitu vizuri.